Kiongozi Mkuu wa Irani Ali Khamenei ameahidi kuendesha mashambulizi mfululizo dhidi ya Israeli na Marekani baada ya Israeli kulenga maeneo ya jeshi la Irani katika mashambulizi ya kulipiza kisasi. Ayatollah pia amezituhumu Marekani na Israeli kwamba watapata shambulizi kwa kile wanachofanya dhidi ya Irani na makundi yanayopingana na mataifa hayo ikiwemo wanamgambo wanaoungwa mkono na Irani hususan Hamas na Hezbollah. Ni kwa muda mrefu Irani na Israeli zimekuwa katika uhasama huku uadui baina ya mataifa hayo ukiongezeka kufuatia mashambulizi ya Hamas yaliyotokea Oktoba 7 mwaka jana na uvamizi uliofuata wa Israeli huko Gaza. Kauli ya Khamenei inakuja wiki moja baada ya duru ya hivi punde ya Israeli ya kuishambulia Irani kujibu shambulio la kombora la Jamhuri ya Kiislamu la Oktoba 1 dhidi ya taifa la Kiyahudi ambalo lilikuwa jibu kwa mauaji ya Israeli ya viongozi wa Hamas na Hezbollah. Katika upande wa maafisa wa Israeli walikiri kulenga shabaha katika ardhi ya Irani na kuongezeka kwa hali ya wasiwasi, ingawa Israeli iliacha kuishambulia maeneo ya uhifadhi wa nishati ya Irani au vifaa vya nyuklia. Kufuatia mashambulizi hayo, Khamenei alitoa kauli nzito zaidi akisema mashambulizi hayo yasizidishwe au kupunguzwa ikiwa bado watatathmini mchakato wa kufanya maamuzi nchini Irani ili kubaini lini watalipiza kisasi. Msemaji wa ikulu ya Marekani Karine Jean-Pierre siku ya Jumatano alizungumza na vyombo vya habari nchini humo akisema kuwa Irani haipaswi kujibu mashambulizi ya Israeli katika ardhi yake na kuongeza kuwa ikiwa Irani itachagua kujibu, basi Marekani haitosita kuisaidia Israeli katika ulinzi wake. Katika kukabiliana na matishio hayo, Irani imepanga kubadilisha sera ya mafundisho ya kijeshi. Licha ya kwamba Irani ina uwezo wa kutengeneza silaha za nyuklia, lakini bado inasubiria agizo la kiongozi mkuu Ayatollah Ali Khamenei. Ikumbukwe miongoni mwa viongozi wa Hamas na Hezbollah waliouawa katika mashambulizi ya Israeli ni pamoja na kiongozi wa kundi la wanamgambo wa Kipalestina la Hamas Ismail Haniyeh aliyeuawa mjini Tehran, na mwishoni Septemba mwaka huu jeshi la Israel lilitangaza kumuua kiongozi wa kundi la Hezbollah Hassan Nasrallah kusini mwa mji mkuu wa Lebanoni. Mimi ni Timo Thrugoe.